Nyuma hapa leo, shangilia Bwana kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Pokea kuishi kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea afya kwa jina la Yesu. Roho ya kifo leo tunakukamata kwa jina la Yesu, hautahepa. Yesu daktari.
Nawe ujaliwe kuishi, uone watoto wa watoto wako.
Nawe ujaliwe kuishi, Uwaone watoto watoto wako mwenyekaa, wachukue uwaone, sio tu kuwaona, uwalee, sio tu kuwalea, uwaone wakibarikiwa, uwaone wakifanikiwa, uwaone wakiingia kwa ndoa zao, uwaone wakizaana, uwaone wakifanya kazi, uwaone Bwana akiwabariki. Nasema waone wajukuu wako kwa jina la Yesu, uwaone wajukuu wako kwa jina la Yesu, uwaone wakifanikiwa, uwaone wakinawiri katika jina la Yesu. Sasa salimia mwenzako, muulize, wewe mwenye unajitakianga kifo kila wakati, unataka kwenda wapi? Mwambie wewe mwenye unajitakia kujinyonga, unataka kujinyonga uende wapi? Mwambie mbingu haikutaki saa hii, shetani ndiye anakutaka. Mwambie mwenye nakuitanga sio Mungu, ni shetani. Mungu hakuiti ukiwa na 40, Mungu hakuiti ukiwa na 30, hakuiti ukiwa na 50. Mwambie unaitwa na majini ya kwenu, unaitwa na madhabahu ya familia yenu. Mwambie leo nimekataa, hata wakikuita hautaitika na hautaenda kwa jina la Yesu. Mwambie hata ukinywa sumu iwe mbolea ya kufanya unone, jina la Yesu. Mwambie haitakuua kwa jina la Yesu. Nasema sumu haitakuua, kamba haitakuua, gari haitakuua, ajali haitakuua. Iwe ajali ya moto hautakufa, iwe ajali ya maji hautakufa, iwe ajali ya gari hautakufa. Nimekataa kifo ya mapema katika jina la Yesu. Sasa kila wakati nasema eti oh, Bwana maisha imekuwa ngumu nikuchukue. Hana mpango ya kukuchukua. Akuchukua kupeleke wapi? Anasema ukifa ukiwa na 100, wewe ni kijana. Sasa vijana kuliko mtumike, mnataka kufa. Alafu baadaye nakuja kwa matageti, Bwana alipeana ushindwe kabisa. Eti na Bwana alichukua saa ngapi? Mwambie mwenzako hiyo lugha uiache.